Na mpendwa mtazamaji, na kuletea nyingine tena hii hapa. Utajiri wa Mbwana Samatta ni kufuru tupu. Twende hapa. Nenda kusini, kaskazini, magharibi na mashariki. Nahodha wa Taifa Stars Mbwana Samatta au maarufu kama Sama Goal ndiye mchezaji mwenye uwezo mkubwa zaidi kifedha kuliko mchezaji yeyote wa Tanzania ambaye amevuna mkwanja mkubwa kwenye soka. Achana na wale ambao wamekuwa matajiri baada ya kuwekeza kwenye biashara. Samatta ambaye kwa sasa anacheza soka la kulipwa Ugiriki akiwa na PAOK FC ameripotiwa kuwa miongoni mwa wachezaji wa Kiafrika ambao wanavuna mkwanja mrefu. Hiyo ni kwa mujibu wa mtandao wa RAI au AIR ambao umekuwa ukifanya utafiti kila mwaka za kina kuhusu viwanja vya mishahara ya watumishi mbalimbali katika nyanja tofauti kwa ajili ya haki za mwajiri na mwajiriwa. ERI imeripoti kiwango cha chini kabisa ambacho mwanasoka anapata huko Ugiriki kama sehemu ya mshahara wake ni euro 26.6 kwa sasa, yani kwa saa, ambapo sasa na shilingi 74,202 kwa saa moja mtu analipwa kiasi hicho. Na kwa wachezaji wenye majina makubwa ambao ni kundi la Samatta wanajikusanyia karibu mara 4 hadi 5 ya kiwango hicho. Hapo unaongelea shilingi 296,808 hadi 371,010 kwa saa. Kiwango hicho cha fedha ni kwa saa tu, na siku moja ina saa 24. Hivyo wachezaji wenye majina makubwa kwenye ligi hiyo kwa siku wanakusanya zaidi ya shilingi milioni 8. Kwa wiki ni zaidi ya shilingi milioni 62.3. Hapo unaongelea mshahara na bado bonus na posho ambazo wachezaji wa PAOK wamekuwa wakipewa kulingana na timu hiyo inavyofanya vizuri. Vigogo hao wiki iliyopita walitinga kibabe kwenye hatua ya robo fainali ya Europa Conference League kwa kupindua meza ya mabao 2-0 ambao walifungwa ugenini dhidi ya Dynamo Zagreb, na wakiwa nyumbani walishinda kwa mabao 5-0. Kupitia mtandao wake wa kijamii, Samatta alionyesha furaha yake kwa kuweka picha ikimwonyesha akishangilia na wachezaji wenzake kwa kutinga robo fainali, huku akiandika maneno yaliyosomeka: mazingira ya kustaajabisha, kiwango bora, tupo robo fainali. Alimalizia kwa maneno ya Kigiriki pame paokara. Tukirejea upande wa maokoto, wakati akiwa KRC Genk ya Ubelgiji msimu uliopita ambapo alikuwa kwa mkopo akitokea Fenerbahce ya Uturuki, ilitoka ripoti ambayo ilionyesha Samatta amepata pato la takriban dola bilioni 42.2 katika maisha yake ya wachezaji ya soka barani Ulaya. Mara ya mwisho alichezea Genk ligi kuu Ubelgiji msimu wa 2022-2023. Makadirio hayo ni upande wa mishahara tu, hayajumuishi bonus au motisha. Mishahara hiyo sio kiwango halisi, walifanya hesabu hizo kulingana na viwango vya fedha ambazo klabu hizo alikuwa akichezea walikuwa wanalipa kwa wakati huu. Pamoja na kwamba ni msili mipira umemlipa Samatta, hakuna ambacho anaudai kutoka kuwa mtoto wa familia ya kawaida tu huko Mbagala ambako alikuwa makuzi yake hadi kujipata na kujipatia umaarufu nchini akiwa na Simba klabu ya kwenda kabla ya kwenda TP Mazembe ya DRC Congo hadi Ulaya ambako kumemfanya kuingiza mkwanja mrefu. Kuna kama Samatta? Hapana. Labda kina Kevin John na Novatus Dismas Cup baadaye kama milango ya heri itakuwa upande wao, maana wamepata bahati ya kuingia Ulaya wakiwa na umri mdogo, hivyo wana nafasi kubwa zaidi ya kukusanya maokoto. Kwa sasa Samatta anachofanya ni kurudisha kwa jamii kulingana na namna ambavyo Mungu alimfungulia milango ya heri, na ndio maana amekuwa na taasisi akishirikiana na rafiki yake msanii wa muziki wa kizazi kipya Alikiba iitwayo Samakiba Foundation, ambapo kila mwaka huandaa mechi ya hisani kwa ajili ya kusaidia jamii. Aidha, acha hilo, hivi majuzi tu ulizinduliwa msikiti wa Samatta huko mkoa wa Pwani wenye uwezo wa kuingiza zaidi ya watu 5,000. Unadhani nini tena ambacho Samatta mwenye umri wa miaka 31 amebakisha zaidi ni kurejesha kwa jamii na kumuomba Mungu amjalie afya njema tu ili awashuhudie vijana wengine wenye damu changa wakivunja rekodi kibao ambazo ameziweka. Samatta ndiye mchezaji pekee wa Kitanzania ambaye amecheza na kufunga bao kwenye michuano mitatu tofauti ya Ulaya: Ligi ya Mabingwa Europa Ligi na Europa Conference Ligi. Amecheza na kufunga dhidi ya timu kubwa barani Ulaya ikiwemo Manchester City kwenye uwanja wa Wembley, wakati huu akiichezea Aston Villa na Liverpool, tena ikiwa nyumbani kwenye uwanja wake wa Anfield.
Tukianza kuongelea yale ambayo ameyafanya Samatta inaweza kutuchukua muda mrefu kuyamaliza, licha ya kuwa pia umri umemtupa, lakini bado anaendelea kupambana na yupo kwenye nafasi ya kumaliza msimu akiwa na medali kutokana na PAOK kuwa na nafasi ya kutoa ubingwa wa ligi kuu Ugiriki. Hiki kimembeba. Kati ya vitu ambavyo vimemsaidia Samatta ni kuwa na hofu ya Mungu ndani yake, vinginevyo kwa mkwanja ambao amekuwa akikusanya, ingekuwa mchezaji mwingine ni rahisi kupoteza mwelekeo. Tumeshuhudia hilo kwa wachezaji wengine. Katika moja mahojiano ambao mchezaji huyu aliwahi kufanya, alisema ukivimba kwa kuonyesha ufahari kwa kile ulichonacho unaweza kumuumiza mwingine asiye nacho. Hii ni kauli ya kishujaa na yenye hofu ya Mungu. Naomba tumpe maua yake kweli Mbwana Samatta, na Mungu aendelee kumbeba, Mungu aendelee kumbariki, afike mbali zaidi huko aliko. Pia anaitangaza bendera ya taifa la Tanzania. Naomba usahau kulike, share na kusubscribe ili uendelee kupata taarifa zingine kama hizi mara zinapojiri. Chao.